Nataka nikupe kanuni chache tu, ziko nyingi kanuni za kupata baraka. Kama ambavyo kila jambo linatakiwa utaratibu, ndivyo na baraka zina utaratibu wake. Bwana asifiwe. Huwa kuna watu wanadhani kwamba baraka zinajileta. Naomba nikwambie, baraka haijileti, baraka ina kanuni zake, kwa sababu kila kitu kina kanuni. Biashara ina kanuni, kulima shamba kuna kanuni, hata kusoma kuna kanuni. Tumesikia mwalimu wa Sunday alikuwa anatuelekeza kwamba watoto wanatakiwa wafundishwe asubuhi, kanuni inayofuata kufanya mtihani. Hiyo ni kanuni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kuishi maisha ya baraka ni lazima tufuate kanuni. Kuna watu ambao mpaka sasa mnaishi maisha ya hasara, mnaishi maisha ya shida kwa sababu hamfuati kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu ni kanuni. Ukienda bila kanuni au utaratibu, inakula kwako. Nichukulie mfano shamba. Ili shamba liitwe shamba, lina kanuni ngapi za kupitia mpaka liitwe shamba ambalo umelima na ukavuna? Unapitia kanuni ngapi? Wakulima oye! Lazima ufyeke kwanza miti, kanuni ya kwanza, si sawa? Kanuni inayofuata, lazima ukusanye ile miti uliyoikata baada ya kukauka, uiweke matita matita, halafu uichome. Hiyo ni kanuni ya ngapi? Kanuni ya tatu, lazima uje ukusanye vile vilivyobakia bakia, usafishe, uweke pembeni. Hiyo ni kanuni ya ngapi? Ni sawa, sio sawa? Kwa wale wenzangu mimi tusiopenda ardhi ya kulima, sawa, unajiandaa kukata mashimo ambapo hapakulimwa. Wenzangu mimi, ndio tayari hapo yeye ameishia kanuni ya ngapi? Ya tatu. Ya nne ni ya kukata mashimo bila kulima, si sawa? Lakini kanuni nzuri, ili shamba na mmea utifuliwe, upate mizizi vizuri, ni bora ukalima. Kanuni ya nne, unatakiwa ulime. Bwana asifiwe. Ndipo kanuni ya tano utapitia pale ulipolima kuondoa ndoa ile mizizi uliyokuwa unaitoa unaweka nyuma, unaitoa unaweka nyuma, unaichoma tena. Kanuni ya ngapi? Kanuni ya sita, kwenye shamba lazima ukate mashimo. Amen. Kanuni ya saba, unapanda. Kwa wale wenzangu mimi tunaopanda bila mbolea, ya leo kali. Bwana asifiwe. Ya leo kali inakuchanganya eti. Nataka kukupa kanuni ili ufanikiwe. Kwa hiyo kwa wale wenzangu mimi tunaotumia mbolea, kanuni ya saba ni lazima uweke mbolea kwenye mashimo. Kanuni ya nane ndipo unaweka mbegu na kufukia. Bwana asifiwe. Kanuni ya tisa ni palizi ya kwanza. Haleluya. Ni sawa sio sawa? Kanuni ya tisa ni palizi ya nakupa kanuni, wengine hamjui kanuni. Ndio maana ufa kulima gusa, wewe tunalima. Ndio unalima eka mbili gunia moja. Kwa sababu kufuata kanuni. Kanuni ya 10 ni mbolea. Unaweka mbolea ya kukuzia, una vibusti kwa wale wenzangu mimi tunatumia mbolea. Sawa sawa. Kanuni ya 11 ni palizi ya pili. Kanuni ya 12 ni kujiandaa kuvuna. Sasa kwa wale wenzangu mimi msiopuliza madawa kwa ajili ya kuzuia wadudu, hiyo ni kanuni ya 12. Lakini kanuni ya 12 ni kupuliza madawa. Lazima wewe humu katikati uweke madawa humu katikati kwa ajili ya kufukuza wadudu. Amen. Ndipo kanuni ya 13 ni kuvuna. Kanuni ya 14 ni kutoa shambani na kuleta nyumbani. Kanuni ya 15 ni kuanika. Kanuni ya 16 ni kusindika, yani kuweka kwenye mifuko. Amen. Kwa wale wenzangu mimi mnaoweka, kwa wale wenzangu mimi tusioweka ni kupeleka sokoni na kupata fedha, biashara imeisha. Umeona hatua, kanuni za shamba unapitia kwenye, unaweza ukafika mpaka Vingine ambavyo nimekuwa na viruka, unaweza ukafika kanuni 18 mpaka 20 ndipo unavuna. Na ukifanya hivyo utapata mazao ya kutosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baraka zina kanuni yake. Leo nataka niseme tatu. Bwana asifiwe. Maelekezo ya Mungu kupitia kwa watumishi waliomtangulia yanatuelekeza kwamba ili mtu aweze kubarikiwa na Mungu ni lazima afuate kanuni. Msomaji, sina msomaji leo. Jamani, ukishaona mimi nimeshika maiki, ukishaona nimekuja hapa, jiandaeni kusoma munda. Kanuni ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Mpe maiki, alishapaona. Ehe.
Nitasoma.
Soma mtumishi wa Bwana.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Ehe. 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 Mhm.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Subiria sasa hapo hapo, kaa kidogo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili anasema na baraka hizi, maana yake zipo. Bwana asifiwe. Na baraka hizi maana yake hizi zipo. Hasemi kwamba zile, anasema hizi, maana yake ziko hapo hapo. Kwa Kiswahili hiki, jina la Bwana libarikiwe sana. Na baraka hizi zitakupata na kukujilia wewe usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu hawafuati kanuni ya maelekezo ya Mungu. Kusikia, tena sio kusikia tu, kwa bidii, sio tu kwa bidii, kufanya yote unayoagizwa. Kuna watu mnaagizwa hamfanyi, halafu nataka Mungu akubariki kwa lipi? Kwa kanuni ya kwanza ya kubarikiwa ni kusikia. Mwambie aliyeko karibu yako, zibua masikio upokee maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anamwambia Musa, ndipo hizi baraka zitakapokujilia na kukupata wewe usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa swali, Mungu atakuja kusema na wewe? Kuna watu wanadhani Mungu atashuka mbinguni aje aseme na wao. Hatakuja. Nimeshafika mimi. Mimi ukinisikiliza umemsikia Mungu. Ukiacha kumsikiliza mtumishi wa Mungu, umeacha kumsikiliza Mungu. Maana maandiko yanasema hivi, watakapowasikia ninyi wamenisikiliza mimi. Tena mimi nataka niwaambie, kama kuna muumini ambaye hataki kubarikiwa, aseme hizo baraka ambazo Mungu ungenipa mpe mchungaji Katole nizipokee katika jina la Yesu. Nani hazitaki baraka? Anipe mimi. Sasa mbona mnaangaliana? Wewe kwa sababu tukisema hausikii, basi tunasema mimi masikio yameziba, sitaki kusikia unachosema. Haya, barikiwa wewe. Miongoni mwa watu ambao wanatakiwa ubarikiwe, watumishi wa Mungu, na mimi nibarikiwe sana. Kama wewe hutaki kubarikiwa, mimi nibarikiwe sana. Amen. Nibarikiwe. Maana anasema baraka hizi zitakujilia usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Natamani Mungu anipe masikio ya kusikia ili nibarikiwe. Na baraka ya kwanza anasemaje?
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Subiri sasa. Rukoma ni kijijini, ni mjini? Kijijini ni kule Kabusemere, hapa ni mjini. Kijijini ni Ikuburu, kijijini ni Inyonyi, hapa ni kijijini hapa. Wageni wanaenda mjini, na kwa hiyo Biblia inasema utabarikiwa mjini. Kwa hiyo Rukoma ni mjini. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu amenileta Rukoma mjini, nataka na mimi nibarikiwe mjini. Nitegemea mtu mwenye makofi na sauti aseme amen. Kama wewe hutaki kubarikiwa, kama wewe unaiona Rukoma kijijini, mimi Mungu Bwana asifiwe. Lakini Mungu umesema na baraka nitakaposikia mimi Katole, sio wewe. Afadhali utikise kichwa, sio wewe. Sema na mimi nisikie. Haleluya. Tena Mungu umesema nitabarikiwa na mashambani, nikitoka hapa mjini, nikienda Kabusemere, nikienda pale wapi Mwina, nikienda wapi nikienda Ikuburu, nikienda Inyonyi, siko shambani, nikienda kule Kamasiangara mbugani. Mungu, sasa kule ni shambani, nibarikiwe na shambani. Sema amina. Sasa yarushe huyarushe aliruhie. Bwana asifiwe. Mungu akujalie mchoko mwema na ufike salama. Haleluya. Ahe, mtumishi amesema utabarikiwa. Nitabarikiwa na wapi? Sijui.
Utabarikiwa na uzao wa tumbo lako
Oh, haleluya. Ninaomba Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Kama wewe hutaki watoto wako wabarikiwe, mimi nataka uzao wa tumbo langu ubarikiwe. Ikiwezekana wanunue kagari niwe naendesha kibosibosi. Mungu anasema ukisikia utabarikiwa na uzao wa tumbo. Sema Mungu bariki uzao wa tumbo lako. Wale wote mlio na watoto, shika tumbo, shika tumbo. Wale mlio na watoto, shika tumbo. Mwambie Mungu bariki uzao wa tumbo langu. Kwani wale wenyewe ambao hawajapata watoto, hawatapata watoto? Vijana hamtaoa na kuolewa watoto wa kike. Haya, shika na wewe tumbo lako, mwambie Mungu, nitakapopata mke, nitakapopata mume, bariki uzao wa tumbo langu. Haleluya! Barikiwa. Nitabarikiwa na wapi?
na uzao wa nchi yako
Na uzao wa nchi yangu ya Rukoma, kila nitakachokipanda kibarikiwe. Nchi ya Rukoma ibarikiwe. Sema
na uzao wa wanyama wako wa mifugo
sasa, nina bata. Mungu naomba, Mungu bata zangu zibarikiwe. Sio uzao wa wanyama wako. Wale mlio na nguruwe, uzao wa nguruwe zenu zibarikiwe. Wale walio na ng'ombe, uzao wa ng'ombe zenu ubarikiwe. Wale walio na mbuzi, mbuzi zenu zibarikiwe. Wale walio na kuku, kuku zenu zibarikiwe. Haleluya. Tena mimi sijui.
na mahudhurio ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha
Oho, na kapu langu litabarikiwa. Haleluya.